For the public consumption. Gin Man is here.
Ukiachana reaction ya rappers pamoja na MCs hapa nchini Tanzania juu ya kile ambacho rapper Khaligraph Jones siku ya jana alikifanya kwa kutoa mkwara mzito kwa rappers wa Bongo kwa kuwapatia masaa 24 kuweza kufanya kitu chochote kwa kuachia iwe ni diss track ama kazi yoyote ambayo itadhihirisha kuwa ni rappers wakali kumshinda yeye, la sivyo wasipofanya hivyo basi kwa upande wake atajiona kuwa yeye ni msanii mkubwa tena rapper mkali kwa Tanzania nzima, lakini ukiachana hilo kwa Kenya pamoja na Nigeria. Sasa na hiyo ilifuatia kwa kile ambacho kilitokea kupitia SPM Buzz interview ambayo alikuwa kama akiwaponda wasanii wa Bongo upande wa uvaaji, matumizi ya lugha, Uswahili mwingi na kadhalika, lakini pia media kwa nchini Tanzania kuweza kureact kama sehemu ya kuripoti habari na kwa na reaction pia kwa wasanii wa Bongo moja kwa moja. The female rapper Rosa Ree pia ni miongoni mwa watu ambao siku hiyo ya jana, ni masaa takriban 14 yaliyopita, aliamua kureact kwa kushare video hii ambayo anachana single inayopatikana kwenye album yake ya GODDESS, na single yenyewe ni GODDESS, jina ama title ya album, na hapa ni kama na Speed Bars yuko recorded kwenye kioo, na kisha akasindikiza na caption isemayo, nasikia kuna mtu anajaribu kuvuka border, I'm the best rapper in Africa, ni ya kuwa yeye ndiye rapper bora kwa hapa Afrika, ukiachana na rappers wengine ambao wana majina makubwa na wana heshima yao kama kina Cassper Nyovest, Nasty C, Khaligraph na wengine. So yeye ndio anajipa ukubwa kuliko rapper yoyote kwa hapa Afrika. Hii ilikuwa ni jibu kwa rapper Khaligraph Jones juu ya kile ambacho alikifanya. Ndio maana hapo unaona kabisa akasema nasikia kuna mtu anajaribu kuvuka boda, yani kwamba kutoka 254 kuja 255. Sasa baada ya posti ya Rosa Ree, reaction za mastaa mbalimbali hapa wamekuja kureact kila mmoja kwa namna yake. Kwa mfano, Mwana FA akaja kushusha comment na kuandika I love this game, akaweka emoji za fire. Zuchu akaja kushusha emoji za mikono kusalimu amri. Rapper Khaligraph Jones mwenyewe ambaye ameweza kugusiwa kupitia hii taarifa ama hii post ya Rosa Ree akashusha comment isemayo good try, yani kuwa amejaribu, na huenda Khaligraph Jones alichokitafsiri hapa ni kuwa maybe Rosa Ree aliingia studio chap chap na kuweza kuachia kazi ambayo amedhani kwamba amelengwa moja kwa moja, lakini hapana, hii ni single ambayo inapatikana kwenye album yake. Hii ni debut album kwa Rosa Ree itwayo GODDESS na single inaitwa GODDESS. Sasa naweza kusema Rosa Ree ni mtu wa kwanza ambaye ameweza kureact kwa namna yake kumuhusu rapper huyu Khaligraph Jones, licha kuwa no hard feelings baina ya pande mbili, yani mataifa ya mawili kimuziki, kiushindani ama kichuki, lakini katika namna kulichangamsha game la muziki wa rap, kama ambavyo kwenye moja ya conversation kati ya Nai, mrembo huyu kutokea nchini Tanzania, pamoja na Khaligraph Jones, Nai alishare convo ambayo alikuwa kichat na Khaligraph Jones, and Nai akawa anamwambia kwamba bro, naona kama utapoteza mashabiki kwa nchini Tanzania kwa hiki ambacho umekifanya. And Khaligraph Jones akamwambia kwamba mimi sijali, ambacho ninakifanya ni kuhakikisha tu muziki wa rap kwa Afrika Mashariki unasonga mbele. So no hard feelings, ni ushindani positive kwenye game ya rap 254 and 255. And that's why Rosa Ree amekuwa na mamlaka kuweza kumpa mkwara mzito Khaligraph Jones kwa hiki ambacho ameweza kukifanya kwenye post hii. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Media.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.